Asubuhi tulikuwa na somo linalozungumzia mtu mvivu. Wangapi walisikiliza? Wachache. Wengine mlikuwa mna redio. Ila asubuhi ndio kipindi cha kupata mafunuo au ufunuo, na inakusaidia wewe kazi yako vizuri. Kile ninachofundisha ukizingatia ukaenda kazini utafanya vizuri. Usiposikiliza mafundisho utafanya vibaya. Na nikazungumzia juu ya mtu mvivu na tabia zake. Ziko tabia nyingi zinazotokana na mtu mvivu. Na wakati namaliza nikasikia kwamba tuombee watu waache uvivu. Uvivu ni roho. Uvivu ni nini? Ni roho. Sasa ile roho ya uvivu ikikukamata inageuka kuwa tabia yako, na unaanza kumnung'unikia Mungu, unalaumu watu, unalaumu wazazi na kadhalika, kwa sababu kila mtu amepewa kipawa au kipaji ambacho anatakiwa kukitumia katika masuala mazima ya fedha. Fedha huwa haitafutwi, na wengi hapa watu wanasema tunatafuta fedha. Wengi tunasema tunatafuta fedha, eh? Si wengi tunasema tunatafuta fedha. Kanuni ya fedha, hakuna mahali popote unaweza kutafuta fedha, na fedha haiombwi. Huwezi kuja hapa kanisani ukaanza kuporomosha maneno, ukalia, ukanena kwa lugha, fedha ikashuka. Inawezekana? Bakhresa anaendaga kanisani? Bakhresa anaendaga kanisani? Haya, niulize watu wanaouza bidhaa kuanzia 100 mpaka 200. Utasema nataka biashara kubwa. Ni kweli biashara kubwa inalipa, inategemea uwezo wako ulionao. Bakhresa anatengeneza kuanzia kitu cha shilingi 100, kuanzia 50. Pipi, maji, soda ya bei ndogo ndogo. Tuchukulie tuna customer milioni 10. Wewe unauza kifaa cha shilingi 100, 200. Unatengeneza milioni mia ngapi? Nauliza. Kwa mfano, wateja milioni 10 unawauzia biskuti ya shilingi 200 au 500, unatengeneza milioni mia ngapi? Bitano. Sisi tunatafuta pesa kubwa, biashara kubwa. Kumbe fedha ziko kwa watu. Fedha ziko kwa watu. Watu maskini wana fedha nyingi. Watu wana nini? Wana fedha. Aha. Tukigundua kwamba tunahitaji kitu kidogo, tukatengeneza kitu kidogo, thamani iko ndani ya mtu, thamani iko kwa mtu. Na fedha ni tukio la thamani yako katika vile unavyovitaka au unavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo kubwa ni uvivu wa kufikiri tulionao, ndio maana wengi tunalia.
Au tunalalamika, na wakati mwingine tunamuomba Mungu fedha. Mungu hatoagi fedha, na mbinguni hakuna fedha. Pili, Mungu hashughulikii matatizo ya mtu. Mtu mwenye matatizo huwa ni changamoto kwa Mungu. Ndio maana tunawaombea matatizo yaishe ili msiwe changamoto kwa Mungu wakati mnaenda kuomba, kwa sababu utaomba vibaya kwa sababu una matatizo. Mimi ukija una matatizo sitakusikiliza kwa sababu utanisumbua. Nataka mtu ambaye hana matatizo anipe wazo alilo nalo ili nimsaidie kuliendeleza lile wazo alilo nalo afanikiwe. Tukishinda tunashughulikia matatizo, hatutafanya maendeleo yoyote kwenye maisha yetu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, mahali palipo na migogoro au vita hakuna maendeleo, hakuna mtu anayefanya kazi kwa sababu kuna matatizo, hakuna uzalishaji, viwanda vinasimama, watu hawaendi mashambani, hospitali hazifunguliwi, shule zinafungwa na kadhalika. Kwa hiyo Mungu hashughuliki na matatizo. Wewe ndio unatakiwa uyashughulikie matatizo yako yakutoke, ili umsaidie Mungu ashughulikie mahitaji yako, sio matatizo. Tunapozungumzia uvivu ni kutokujua cha kufanya na kutumia rasilimali ulizonazo ndani. Kila mtu Mungu amempa rasilimali ndani yake, na hizo rasilimali Mungu ndizo anataka uzitumie wewe ujiletee maendeleo au mafanikio kwenye maisha yako. Tunamsumbua Mungu kila siku. Maombi yetu tunayoomba ni malalamiko na manung'uniko juu ya hali zetu ambazo tumezisababisha sisi. Kwa hiyo watu wengi wanaomba fedha. Mtu mmoja alikuwa anafundisha akasema, ndugu yangu mmoja alikuja akaniambia nina matatizo nisaidie. Akasema mimi siwezi kukusaidia na matatizo yako, unipe nafasi nishughulikie wazo nililonalo. Ukiwa na wazo bora utauza. Utafanyaje? Utauza. Kwa mfano mtu huyo niliyemtangulia kumsema ametengeneza pipi na anajua Watanzania watakula pipi, zinasambazwa kuanzia kiwandani kuja kwa wakala mkuu, wakala wa kati na yule agent wa Kahama, alafu inafika kwa mlaji. Huyu mtu anayeuza pipi anatengeneza fedha nyingi kuliko mtu mwingine anayetengeneza vitu vikubwa. Kwa mfano, watu wanaouza magari, kuja kuuza magari 10 kwa siku ni kazi, lakini mtu anayeuza unga kilo 1, sukari kilo 1, mchele kilo 1, anaweza kutengeneza fedha nyingi kuliko yule anayeuza magari, kwa sababu huyu anauza mara moja na huyu anauza kila siku. Ile wanaita demand driven ni kubwa, yani ule uhitaji wa bidhaa ni mkubwa kwa sababu walaji wako wengi. Ndio maana watu wanalenga watu maskini kwa sababu wana uwezo wa kulipa pesa. Mtu anayeuza kidogo kidogo au anayetengeneza bidhaa ndogo zinazomfikia kila mtu ana uwezo wa kupata fedha nyingi kuliko yule ambaye anategemea wateja wakubwa. Wateja wakubwa huwa hawana fedha, lakini wale wateja wadogo wadogo ndio walio na fedha. Jaribu kutengeneza genge ambalo unaweza ukafunga bidhaa ndogo ndogo kuanzia shilingi 10. Sasa hivi shilingi 10 haipo, anzia 100. Mtwili za 100, mafuta ya 100, chumvi ya 100, sukari ya 100, nakwambia utavuna pesa nyingi sana. Unacheka kwa sababu wahitaji wadogo wadogo.
Kile unachokiwaza. Nilikuwa naangalia value money ni kile ambacho nakinunua, kiwe cha shilingi 100 au kiwe cha shilingi 10,000, kwa sababu pesa imehifadhi thamani yake ya kile unachokitaka. Kwa hiyo kama unauza bidhaa, lazima ziwepo na bidhaa ndogo ndogo zinazowafikia walaji wadogo ambao wana pesa nyingi kuliko wale wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, tuepukane na tabia ya uvivu. Uvivu au mtu mvivu ni yule asiyependa kujifunza, anachoka na kukata tamaa haraka. Mimi ningependa nifundishe mambo madogo madogo. Yale mambo madogo madogo yangewasaidia wale watu wadogo. Tukiwa na watu wadogo 10,000, maana yake tutakuwa tumetengeneza wafanyabiashara wa kesho 10,000. Nao 10,000 watapata wateja zaidi ya 10,000. Kwa hiyo tutakuwepo na mzunguko wa thamani ya fedha katika maeneo yetu tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposema uvivu, na nimefundisha juu ya uvivu na nikafundisha tabia mvivu. Watu wanapenda kulala. Uliza hapa watu wanaamka saa ngapi? Saa 1, saa 1:30, tena mpaka anaamshwa. Tunashukuru sana Waislamu, wao wanatuamsha na azana ya asubuhi. Sasa mpaka uamshwe na azana, sisi tunaofuga kuku tunaamshwa na kuku. Ni kweli sio kweli? Ndio maana nilikwambia siku moja fuga hata kuku au anakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna watu wavivu ambao ni kero. Kanisa lina wachungaji wavivu, wanafundisha watu kuomba siku 40, fasting, maombi ya kufunga siku 40. Siku 40 unashinda kanisani, hauendi kazini, hauna kitu cha kufanya, ni uvivu. Baadaye unaanza kumlaumu Mungu, natoa sadaka, nafunga na kuomba, mbona Mungu unijibu? Hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kama kumlaumu au kumnung'unikia. Mungu ameweka thamani ndani yako, kila kitu unacho, amekupa rasilimali zote.
Wazo ndio thamani yako ya kile unachotaka kuwatatulia watu matatizo. Ukiwa na mawazo makubwa, ni kweli tunahitaji kuwa na mawazo makubwa, lakini tunahitaji kuwa na mawazo madogo yanayotanzua shida na matatizo ya watu. Haleluya. Zamani mimi nilikuwa najiuliza, nilipozaliwa nilikuta shazia. Unazijua shazia? Pini zile za kufungia nepi, siku hizi nepi hazipo. Sindano. Sindano ilikuwa inauzwa sijui senti moja, lakini ukienda kwa mshihiri yule Mwarabu unakuta sindano, shazia, sijui nini, vitu vyote mpaka vifungo, uzi, kuna uzi wa shilingi 1. Watu wa zamani walikuwa wanajua biashara na wanajua watu walioko jirani zao au jamii inayowazunguka ina fedha ndogo ndogo. Kwa hiyo zile fedha walizokuwa wanakusanya kwa sababu ya matatizo yao ziliwasaidia kuitwa matajiri, kwa sababu walikuwa wanazikusanya kwa watu wadogo. Shughulikia matatizo ya watu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hata matajiri tunatakiwa tuwafikie, lakini watu wadogo wana fedha nyingi kuliko watu wakubwa. Mtu mkubwa anataka aende supermarket kulingana na level yake, uwezo wake, lakini watu wadogo mitaani. Na ndio maana unaona kuna magulio. Yale magulio yanashughulikia watu maskini, na yale magulio yanasaidia watu maskini. Ila wewe unayefanya biashara kwenye gulio kila Jumamosi na hakuna kukua wala kubadilika, utakaa sana chini. Uza kwa muda, toka nenda kapange meza, katengeneze genge nyumbani kwako wakufuate. Pesa zitakuja kwa sababu una kitu kinachowaita watu. Bwana Yesu asifiwe. Fedha inakuja kwa sababu una kitu kinachowaita watu. Hamjaelewa? Basi nitahubiri habari za kufunga na kuomba, alafu mnaenda na mbinguni, sawa? Mara nyingi mimi wageni wakifika hapa, wakikuta nafundisha mafundisho kama haya, wanasema yule sio mchungaji, wanasema Mwemezi sio. Maana yake wao walishazoea kuhubiriwa kuacha dhambi, kufunga na kuomba, kwenda mbinguni. Mambo mangapi? Matatu. Basi kwa kila siku mtu anakaribishwa kufa kwenda mbinguni, kufunga na kuomba, basi na kutoa fungu la kumi. Mchungaji atafundisha zaka, zaka, sadaka. Sadaka huwezi kuipata kwa sababu unafundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Uvivu ni kitu kibaya, ni tabia mbaya. Usipende kunung'unika au kuwa na maombi ya kulalama. Mungu hawezi kukusikiliza, unapoteza muda wako. Na maombi sio suluhisho. Niliwaambia juzi, maombi hayana tija kama kichwani hamna kitu. Mungu anaangalia kichwani kuna nini alichokiwekeza, unakitumiaje hicho kwa ajili ya kuondoa matatizo yako. Kanisa tunahitaji kuwa wealth, yaani kuwa na uwezo wa kujitegemea, kujilisha, kuwa na akiba. Katika tabia za mtu mvivu, hana akiba, aweki akiba, aweki nyumbani. Hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mafuta, hakuna chumvi, hakuna sukari. Humu nyie mnatakiwa mwe na akiba, mkiwa mnawauzia wale walioko nje. Hao ndio mnatakiwa mwauzie wasiokuwa na akiba, lakini wana pesa ndogo ndogo. Haleluya. Najua mtanichukia. Unajua ukifundisha mambo yanayogusa mtu kabisa na anajua kabisa hivi hivi anavyosema tu, mchungaji huyu naye kanigusa hapo hapo. Akuguse hapo hapo. Uache hiyo tabia ya uvivu. Pigaga makofi tu, alafu hata genge una. Unapiga makofi genge una. Ewe mvivu mwendee chungu, zitafakarini njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Siku mume wako anaumwa, wewe huna cha kufanya, maana maisha yana mzunguko. So unamtegemea mume wako, mwanadamu huyo unaweza kupata tatizo, akaugua, akalazwa, utaondoka nyumbani kwake kisa ana pesa. Na wanawake wengi, mwanaume akiishiwa pesa, mapenzi yanaisha. Ni kweli sio kweli? Wamama wengi wanatupenda kwa sababu tunawapa pesa. Wewe hata kumpa pesa uone, ndio utamjua mwanamke yukoje. Anaanza mwanaume gani huyo? Kuna mwingine alinitumia message leo, mume wake alimwacha mwezi mzima, akawa ananiambia, baba, sasa niombee mume wangu arudi. Mimi nirudi. Alipigwa kwa sababu mtoto wake aliiba pesa. Mume wake akakuta hela zimeibiwa, akajua mke wake ndio. Mwanamke alipopigwa kibali karudi kwao. Nimemwombea mume wake kamfuata. Amefika nyumbani, baba akamkuta mama yake na mkewe, nimekuja kumchukua mke wangu. Hapo hapo aliponitumia, sasa nifanyeje? Nikamwambia mwambie atume pesa ndio utoke hapa. Akamwambia, wewe unaondokaje bila kutuachia hela? Akampa mama yake shilingi 20,000. Yeye akampa 10,000 ya nauli. Akamwambia mwezi mzima alikuwa anakutumia na matumizi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kalipa nauli kutoka kule ni 6,000 mpaka Kahama. Shilingi 2,000 itakunywa maji njiani. 2,000 ni kwa ajili ya kupanda bodaboda. Nikasema unarudi tena kuteseka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia rudi tu. Maana naye anatamani kuona watoto wake. Hao walioiba pesa wakasababishwa wapigwe walikimbia. Unajua maisha tunaweza tukayatengeneza yakawa na thamani na tukatengeneza maisha yasiyokuwa na thamani.
Mwezi wa tatu ni lazima uwe na kitu ambacho tayari unadhamiria kukifanya, na sio lazima uanzie mtaji. Watu wengi wanasema mimi sina mtaji. Mtaji unao. Sema mtaji ninao. Sema mtaji ninao. Mtaji una, kwa sababu ukishakuwa na wazo la kitu cha kufanya kinachohusu matatizo ya watu, tayari umepata pesa. Wamama wenye akili nyumbani kwao lazima utakuta ndoo ina visheti, ndoo ina mafuta, ndoo ina karanga, ndoo sijui ina vitu gani vitu gani. Hawezi kukosa mapato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na watu wavivu ni kwa sababu ya mifumo iliyotulea. Tulikuta wazazi wako hivyo hivyo, na kuna watu hapa wanasoma ili wapate ajira, lakini mfumo wa elimu tulionao unatengeneza watu wavivu ambao wanasubiri ajira baada ya kumaliza shule. Ukiangalia Wachina, mtoto wa darasa la tatu, la pili, ana hizi nguo mnazovaa zinatengenezwa na watoto wa shule ya darasa la tatu na la pili. Haya magauni tunakuta wamevalisha yale mavinyago yale, watoto wa shule kabisa. Unabisha, ingia kwenye mtandao, mtoto mdogo anajua kutengeneza chupi ambayo umevaa. Mtoto mdogo wanakata makaratasi, maumbo ya karatasi, alafu anaishona kwenye cherehani. Na cherehani sio kama za kwetu hizi zenye vichwa kama vya kichwa cha ng'ombe. Wametengenezewa cherehani vidogo. Mtoto anakaa kwenye cherehani ya mashine ya umeme, mashine ya umeme charara, gauni nzuri kabisa yenye umbo zuri, figure 8, wanatengeneza chupi hizo underwear mnazovaa. Ni vitoto vidogo, wana masomo ya stadi za kazi, wanachora maumbo ya chupi ya gauni, wanaigiza hivyo hivyo, nguo inatoka. Sisi tunaletewa hapa, tunasema nguo imetoka China, kashona mtoto. Hiyo chupi uliyovaa kashona mtoto. Na ukimwona mtoto unamwambia siniangalie, mtoto anajua umbo langu. Wenzetu wako mbali, wako sisi hapa hakuna kitu. Yaani mtoto namfundisha kula ubuyu, kushinda anacheza na vinyago. Wenzetu kule Ulaya walishaacha kuwaonyesha katuni watoto, walishaondoka, wameleta Afrika, peleka takataka Afrika, wanafundisha kazi za mikono. Nilikuwa namuuliza mwalimu mmoja wa hapa anafundisha shule huko Shinyanga, nikamuuliza ninyi mnafundisha nini shuleni? Ilibidi kucheka tu. Bwana, tunaandika na chaki, tunafundisha mende, konokono, twiga. Sasa ukijua twiga anakusaidia nini? Simba anakusaidia nini? Nenda hapo shule utavikuta hivyo, na wasipovikuta wakaguzi wa elimu wanajua hii sio shule. Maana lazima mtengeneze wajinga wasiojua ya kufikiri. Kumbe tungechora chupi, namna ya kushona inaitwaje hii underwear, Mwongozo, nipe ufunuo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 17. Haya, angalia hapo. Tuko kanisani, watoto wanapiga kelele. Wapo kama ndege. Cheki. Angalia. Yana wanaruka, hawajui hata ni kanisani hapa. Wazazi, hebu muwe mnawaambia watoto watulie. Mtoto mwenye akili huwezi kumuona anapiga kelele hapa. Lakini wengine nyumbani hivyo hivyo, baba kelele, mama kelele, na kanisani kelele. Hata ukinichukia sawa, nisijali. Wagambira iguru bali kuulira, balinsi kuulira. Tunaambia walioko juu na wa nchi wasikie. 12 sawa. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, kama apendavyo Roho wa Mungu. Kumbe kila mmoja amepewa ufunuo wake, kipaji, kipawa. Hakuna mtu ambaye hana kipaji hapa. Ni kweli eh? Kila mtu anacho kipaji. Mnavyo vipaji? Vijana mna vipaji? Na kipaji gani wewe? Kucheza. Na kuona ruka sana hapo. Hapo kishapata mchumba, ukiona anaruka hivyo, maana yake kuna kidosho huko, atanionaje hapa? Yaani mtu anakuja hapa anaruka, lakini mkichwa. Mlinionaje leo? Nilicheza vizuri. Na dada zetu wao huwa wanaangalia vitu vidogo sana. Mtu mmoja aliniambia, zima hizo taa. Hizo zote zima. Zote. Unanichoma. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia hivi, nilikuwa nauliza, wewe unapenda nini kwa huyu mwanaume? Akasema ndevu. Nini? Yaani mimi nilikuwa nashikashika ndevu zake. Sasa akasema sisi wasiokuwa na ndevu, yaani mimi mwanaume asiyekuwa na ndevu. Alafu nikamuuliza, akasema yaani nikiona hapa, mnafahamu manyoya yanaitwaje ya kifuani, yaani mimi nikiyashika hayo, yaani mimi moyo tayari. Kuna wengine wanataka utanashati. Mtu akivaa vizuri, yaani akili inahama hapo tayari, yaani ule utanashati. Kuna mwingine anapenda mwanaume anayeongea sana, piga saundi sana. Hawapendi wanaume wapole. Anataka mwanaume chakalamu chakalamu. Ujue sasa uwezo wa mtu huyo kufikiri ni mdogo. Bora ungempata mtu mpole, mwenye fikra, anayeweza kuzungumza kitu kikaeleweka, akakusaidia na yeye kukupa mawazo mazuri. Angalia vitu vidogo. Ndevu. Mtu mmoja akasema, sipendi mwanaume mwembamba. Kama mwanaume kaembamba tu, nataka linene, lenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Uvivu wa kufikiri ni mbaya zaidi. Haleluya. Kila mtu amepewa neno la ufunuo ambalo linasaidia kufaidiana watu wengine. Mimi nisingekuwepo, sijui kama ingekuwa inafananaje. Ingekuwa kama Tabora. Ingekuwa kama mimi Tabora nimekaa mwaka 80. Nyumba nilizoziacha bado ziko vile vile. Wale wenyeji hawataki kuzibomoa. Wamebaki.
Yao majumba yaliyoko Mabama kule kijijini wanakolima tumbaku yako mjini, na wamevuta na umeme na bomba la maji. Choo hakifunikwi, ni kosa kufunika choo, kinatakiwa kibaki wazi. Ukienda kuoga, weka kanga mlangoni ili wajue kwamba baba yupo. Ukienda unasema hakuna hiyo, usijenge choo. Pili, wanakwambia hivi, kujisaidia ndani ni mkosi, hutakiwi kulala na kinyesi ndani. Hawajui kwamba kinyesi kinatembea kinaenda kwenye bomba la maji. Kwa tuna tatizo la uwezo wa kufikiri. Kanisa lazima tufike mahali tuwafundishe watu wajue kwa nini wako duniani. Hatuko duniani kama wanyama, tuko duniani kama sura ya Mungu, image ya Mungu, mfano wa Mungu. Mungu anafananaje? Mungu ni mwenye uweza, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye maarifa, Mungu ni mwenye akili ambazo hazichunguziki na maarifa yake hayatafutikaniki. Kwa kama sisi ni sura ya Mungu, mfano wa Mungu, tuna kitu gani cha kujivunia kwamba sisi ni mfano wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo ili tuondoke kwenye hali ya uvivu, ni lazima tujue kwa nini Mungu alituita duniani, alituumba kwa mfano wake. Sasa mfano wa Mungu ni kukaa una shandarize shandara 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 shandara. Haya, una shandarize, mnadaiwa kodi ya nyumba. Nikishandarize kodi ya nyumba inalipwa? Haya, nadaiwa. Nikishandarize deni linalipwa? Ni lazima upate ufunuo wa kukusaidia jinsi ya kuweza kutanzua matatizo yako wewe, sio mtu. Mimi nikufundishe ufikiri zaidi, uone zaidi, utende zaidi, italeta manufaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nimeuliza hapa, wazawa hawamo humu. Nikawa najiuliza kama humu hakunaga mtu aliyeokoka, wengi ni wageni from Mwanza, from Simiyu, Bariadi, Maswa, wengine wametoka vijiji vya mbali. Huyo Mjaluo, huyo Mnyamwezi kutoka Sikonge kabisa, tena huko porini. Sisi wazawa wa hapa tuko wapi? Na ningependa kuona wazawa wa humu hawamo, walishakimbia, wako Dar. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepewa nini? Neno la ufunuo. Maana yake kipawa. Kipawa chako unakitumiaje kutanzua matatizo yako na matatizo ya watu wengine? Hawa wachungaji hawa, msipokuwa na akili zaidi ya wale mnaowaongoza, watawaongoza. Wewe mwanaume, kama una akili zaidi ya mke wako, atakuongoza. Unanielewa? Lakini wababa tunatakiwa kuwa very powerful, kutumia uwezo wetu wa ubaba wetu kuonyesha kwamba sisi ni think tanker, tuna uwezo wa kufikiri na kubuni mambo mapya na kuwasapoti. Mwanamke ukimsapoti Uwe na uhuru. Mtu mwenye fikra ambaye sio mvivu huwa yuko huru kujiamulia mambo yake, kufanya anachotaka, kufanya